Yes, mambo vipi mdau wa Kusini Icon? Sasa mzigo leo unaanzia moja kwa moja kwenye gari ambapo tunaona hawa watu wawili wapo kwenye mahusiano. Mchizi anaitwa Eddie na mpenzi wake anaitwa Vanessa. Ni watu ambao wana furaha kinoma, wana bang na nini, wanakula maisha. Mchizi akampeleka mpenzi wake moja kwa moja akamwacha nyumbani kwao, alafu yeye akasepa. Sasa akiwa kwenye gari anarudi zake nyumbani, mbele akakuta kuna vijana wamemweka mtukati msichana fulani hivi, alafu kama wanataka kumpora hivi. Mchizi akasimamisha gari na akaambia wamwache. Akaokota gongo ili anataka kuwapiga, kwa bahati mbaya akawa amempiga yule bidada. Na bidada akawa amezima, washikaji wakamkimbia. Eddie ikabidi amuokote tu yule bidada ampeleke hospitali. Sasa karibu kutazama huu mzigo wa kuitwa One Big Lie, yani uongo mmoja mkubwa sana. Baada ya mchizi kumpeleka bidada hospitali, akamuuliza daktari nini kinaendelea. Daktari akamwambia kwamba wamejitahidi kwa uwezo wao wote na wameweza kumsaidia yule bidada, kwa sasa anajisikia vizuri, lakini kwa maendeleo zaidi watakuja kujua endapo ataamka. Na mchizi akawa amempigia simu, kuna mshikaji wake anaitwa Andrew, akamwelezea tatizo zima kwamba alikuwa amemuona bidada na wauni wanataka kumdhulumu, kwa hiyo akaenda kumsaidia, lakini katika harakati za kumsaidia akajikuta amempiga bidada na bidada akazima. Kwa hiyo ndio sababu yuko hapo hospitali. Lakini mshikaji wake akamwambia kwa nini asingemwacha tu afu yeye akaondoka. Eddie akamwambia kwamba yeye ndo amesababisha hichi kitu na yeye ndo atakuwa responsible kwa kila kitu ambacho kinaendelea kwa huyu bidada. Bida asubuhi tunamwona bidada ndo anapata fahamu, lakini baada ya kusikia kama mchakacho hivi ikabidi arudi kulala. Daktari akawa amekuja na nesi na mchizi wa kuitwa Eddie. Baada ya hapo bidada akajifanya ndo ameamka, akawa anauliza yuko wapi. Mwisho akaambiwa kwamba yupo hospitali na akajiuliza amefikaje hapa, akaambiwa ni ajali tu. Akawa anauliza ajali? Wakamuuliza jina lake anaitwa nani, akawa hajui hata jina lake. Yaani kifupi kama bidada amepoteza kumbukumbu hivi, hajielewi. Baada hapo Eddie akaenda kuzungumza na daktari, na daktari akamwambia kwamba bidada ameshapoteza kumbukumbu. Kwa hiyo anatakiwa ampe dawa na wakae naye kwa uangalizi wa karibu sana ili aweze kurejesha kumbukumbu zake. Lakini mchizi Eddie akasema yeye hamfahamu, ni alimuokota tu kwa sababu yeye ndo alisababisha kile ambacho kimemkuta. Kwa hiyo atakuwa responsible kwa yeye kuhakikisha hadi bidada anarejesha kumbukumbu zake, isije ukawa msala kwake. Na mchizi akamchukua bidada akaenda naye hadi nyumbani kwake. Baada ya kufika nyumbani kwake, akamkaribisha bidada na akamwambia kwa kuwa hujui jina lako, nikuite jina gani? Bidada akasema yeye hajui jina gani ataitwa, na mwisho mchizi akamwambia atamuita Ana. Lakini bidada akamuuliza Ana ina maana gani? Eddie akamwambia kwamba una matatizo makubwa unayotakiwa kuyafocus kuweza kurejesha kumbukumbu zako na sio kujua nini maana ya jina. Bidada akasema kwamba wanasema jina utakalopewa linafanana na wewe. Kuna mtu anaweza akapewa jina likafanana naye. Kwa mfano mtu akipewa jina Zawadi, anaweza akawa mtu ni anapata zawadi na nini. Kwa mfano mtu aitwe Majuto, atakuwa anajuta tu, majuto anapita naye milele. Akamuuliza nani kakwambia hivyo? Bidada akakosa majibu, lakini mchizi akasema haina noma. Ana ni jina tu kama jina la kawaida. Kwa hiyo karibu utaishi na mimi hapo mpaka pale utakaporejesha kumbukumbu zako. Na akamchukua bidada akampeleka hadi kwenye chumba chake na akamwambia mabegi yako haya. Akauliza kwani nilikuwa na mabegi? Akamwambia ndiyo, nilikukuta ukiwa na mabegi yako. Sasa leo mchizi akawa amekuja na Vanessa hadi nyumbani kwake. Wana enjoy na nini? Na upande wa pili Ana anatoka zake chumbani akiwa na taulo tu. Vanessa akastuka kumuona Ana na Ana akamuita mchizi Obim, na Eddie akamuuliza kwa nini unaniita Obim? Tafuta jina lingine la kuniita tu. Ana akamwambia kwamba hajui jina lake, kwa hiyo akaona Obim tu ndo jina zuri yeye kumuita. Akamwambia kwamba nilikuwa natafuta mswaki, sijaona mswaki, shida yangu ni mswaki. Vanessa alimaindi kinoma, lakini Eddie akamwambia kwamba nitakuelezea na utanielewa. Na mchizi akaenda kumchukulia bidada mswaki akampatia, lakini bidada akamuuliza kwani kuna shida gani? Umemuuzi sehemu? Mbona ana hasira vile? Au ndo huwa anavyokuwa? Lakini Eddie hakuwa na majibu akasepa. Huku chumbani kiliwaka kinoma. Vanessa haelewi kwa nini mpenzi wake yuko na mwanamke mwingine ndani kwake. Inawezekana vipi? Lakini mchizi akawa amemuelezea situation mzima namna ambavyo ilitokea. Ni kwamba yeye alimkuta bidada anataka kudhulumiwa na wauni, akaenda akamsaidia, lakini akaishia kumpiga bidada akapoteza kumbukumbu. Ni hivyo tu. Sasa mida asubuhi Ana ameamka anafanya zake usafi ndani kama mwenyeji hivi. Na mchizi akamwambia aache kufanya usafi, Rosie atakuja atasafisha kila kitu. Lakini bidada akasema haya ni mazoezi tu, mimi nafanya na napenda kufanya usafi. Kidogo Vanessa akatokea akauliza nyumba mbona chafu hivi na nguo zangu ni chafu pia. Rosie anakuja saa ngapi? Ana akadakia akasema kwamba nguo ni chafu, nimeona washing machine sehemu.
Kwa nini usiende ukachukua nguo zako uende ukafue pale na kuliko kumsubiria mtu aje afue? Vanessa akamwakia kinoma, anajifanya mjuaji sana, lakini mchizi akasema yuko sawa tu, kuna washing machine humu ndani, unaweza ukaenda kufua. Bidada akamaindi baada ya kuona mpenzi wake anachukua upande wa mchizi. Vanessa ikabidi amfuate Ana hadi chumbani kwake kwenda kumchimba mikwala, anajifanya ni mjuaji kinoma yani, wakati hapa ni nyumbani kwa mpenzi wake. Lakini bidada akasema hapa ni nyumbani kwa mpenzi wako na wewe unatakiwa kuolewa na huyu mwanaume, alafu nyumba ni chafu, naonekana hata wewe mwenyewe ni mchafu pia. Vanessa alimaindi kinoma, akataka kumpiga kibao bidada, akamwambia jaribu, nimepoteza kumbukumbu tu, lakini sijasahau namna ya kumwadhibu mtu. Mimi sio wa hizo type, jichanganye uone. Vanessa akaishiwa majibu, ikabidi asepe tu. Sasa leo mchizi na Vanessa wameandaa vipeperushi kwa ajili ya kwenda kubandika mtaani na kuvigawa, ili ikitokea mtu yoyote ambaye anafahamiana na bidada apige simu waweze kupata ndugu zake. Ana baada ya kuja akawa anashangaa picha yake imebandikwa pale. Akaulizwa kwamba wanataka kumfanya yeye kuwa celebrity. Maana picha walizobandika ni kama watu fulani hivi, wanasiasa, watu maarufu na nini, wanataka kumfanya kuwa maarufu. Lakini mchizi akamwambia hapana, hizi tutaenda tutazigawa mtaani na tutabandika, mtu ambaye anakufahamu au ana taarifa zako atatupigia simu uweze kuwapata ndugu zako. Lakini Ana yeye alikuwa anafurahi kinoma kwamba anataka kuwa celebrity. Upande wa pili kwa Vanessa anaumia kinoma na anatupa maneno ya nyodo kwa bidada kama kawaida. Anamuona kama mshamba tu hivi. Sasa huko mtaani wakapita kwenda kubandika yale mabango. Cha ajabu, mtu ambaye amebandikwa kwamba missing mwenyewe ndo anabandika hayo mabango, tena anabandika kwa furaha kweli kweli. Anajitangaza kwamba yule ni yeye na anataka kuwa celebrity. Baada ya kurudi nyumbani, bidada Ana akasema kwamba amechoka kinoma, kazi ya kuwa mtu maarufu ni ngumu namna ile, anataka kujiuzuru, yani amechoka kinoma. Mwisho siku mchizi akasema amechoka na anataka chakula. Bidada Vanessa akasema humu ndani hakuna chakula, wanatakiwa kuoda chakula. Lakini Ana akasema humu ndani kuna kila kitu, kwa nini usiende kupike kama wewe ndo mama wa hii nyumba? Uende ukatupikie chakula tuweze kula, haujui kupika. Vanessa akamaindi kinoma akasema yeye anajua kupika na ataenda atapika ili amprove wrong Ana. Basi akavimba zake hadi jikoni. Lakini upande wa jikoni bidada anaonekana kabisa hajawahi kupika na hajui kupika. Akaingia zake kwenye internet ana Google namna ya kupika vyakula mbalimbali. Muda ukawa umepita, mchizi amelala. Ana akaja akamshtua mchizi akamwambia kwamba mpenzi wake kama kuna vitu anaunguza jikoni. Wakakimbia chapchapu akamkuta bidada amejipaka paka maunga na jiko linatutuma moshi. Yaani ameunguza vibaya mno. Wakamuuliza kwa nini amefanya hivi? Na alisema anajua kupika na anataka kumprove wrong Ana. Kwa nini nimekuwa hivi? Akaja akalalamika sana akasema basi kama vipi waode chakula. Yeye sio mtu wa mapishi bana, hafanani na jikoni. Mchizi akasema kwa hiyo tumepoteza muda wote huo kusubiri, lakini bado tunatakiwa kuagiza chakula. Ana akasema yeye ataenda kupika. Basi Ana akaingia jikoni akatoa msosi. Muda wa kula msosi walikuwa wanausifia kinoma na mchizi kwamba ni mtamu kweli kweli. Lakini Vanessa naye akampongeza akasema afadhali leo umekuwa useful kidogo, una faida. Wakataka kugombana hapo, mchizi ikabidi awasuluhishe tu. Na akasema afadhali mimi sina kumbukumbu lakini ninajua kupika na nina faida kuliko watu wengine. Mbwa ilikataka kunyanyuka hapo, mchizi akalisovu. Lakini Vanessa akaenda kwa shoga yake kuzungumza naye kwamba pale nyumbani bwana wake sasa hivi hamuelewi. Yule bidada tangu amefika anaona kama anataka kumkopa hivi bwana wake. Lakini shoga yake kawa anamwambia anatakiwa kupambana kuhakikisha aibiwe mwanaume wake ndani ya nyumba. Anatakiwa apambane, pesa kwanza mbele, ahakikishe yule mtoto kutoka kijijini amchukui mwanaume wake. Na Vanessa akawa anasema hawezi akapoteza begi lake la hela kirahisi namna hii. Kwa maana Vanessa anamchukulia mchizi kama begi la hela hivi, sehemu ya kuchuma pesa. Si ndo maana yake? Sasa leo Andrew akawa amekuja kwa mshikaji wake na wanapata chakula. Andrew akamuuliza vipi kuhusu bidada hali yake na vipi ana mpango wa kumrejesha kwao kama akirejesha kumbukumbu. Mchizi akasema kwamba yeye sasa hivi anafurahi tu kumuona hapa nyumbani kwake, atamani hata aondoke kwa sababu kila siku akiamka asubuhi anakula chakula kizuri namna hii, anapenda tu bidada aendelee kubakia, hawezi kumpoteza mtu potential kama yule. Na leo tunamuona Vanessa ana kipimo cha ujauzito. Kama amepagawa hivi, ni ana ujauzito au ana kitu? Na mida baadaye tunamuona Ana anafagia fagia chumbani kwa Vanessa na akakiokota kile kipimo. Baada ya kukiangalia akagundua kwamba Vanessa ni mjamzito. Akasema kwa hiyo hujataka kuniambia sio? Akasepa. Vanessa ikabidi atoke aende kuongea na shoga yake, akamweleza kwamba yeye sasa hivi ni mjamzito.
na hajui nini cha kufanya. Lakini shoga yake akamwambia anatakiwa afanye kila kitu aweze kuutoa ujauzito, kwa sababu yeye sasa hivi anatakiwa kufocus na kuhakikisha anapata pesa. Sio masuala ya ujauzito, anatakiwa kuyaishi maisha yake kama binti, kama msichana kwanza, masuala ya mimba yatafuata tu baadaye. Na akamwambia shoga yake amsaidie aweze kutoa ujauzito. Akamwambia kuna sehemu leo anaenda, baada ya kurudi atampigia simu, atampeleka kwa daktari wake waende wakachomoa hiyo mimba. Vanessa akawa amevurugwa kinoma. Sasa mida baadaye wanapata chakula, bidada Ana amekuja ana shangwe kinoma, amekuja na keki, anasema anataka kucelebrate. Wakamuuliza umerudisha kumbukumbu zako, kwa hiyo unajua kama leo ni siku yako ya kuzaliwa? Akasema hapana. Of course kuna sherehe, lakini mimi sio ambaye nasherehekea. Ni wewe ndo ambaye unasherehekea. Akamwambia mchizi kwamba ndo mwenye sherehe. Mchizi akauliza kivipi? Na akamwambia kwamba mpenzi wake ni mjamzito. Bidada akawa anamkonyeza konyeza, hataki kusema ukweli. Akamwambia hakutaka kukuambia mwenyewe. Kwa hiyo mimi nimeona nikwambie taarifa hizi njema. Akamwambia bidada ni mjamzito. Mchizi alifurahi kinoma, lakini baada ya mchizi kuondoka, bidada akawa anamwakia kwa nini aseme kwamba yeye ni mjamzito. Lakini Ana akasema hizi ni taarifa njema, kwa nini anaficha? Mida baadaye akamfuata bidada chumbani kwake, akamuuliza yeye anajiona nani yani? Kwa nini aseme kwa mpenzi wake kwamba yeye ni mjamzito? Lakini Ana akasema kwamba hizi ni taarifa njema, kwa hiyo hajaona vibaya kusema kwamba bidada ni mjamzito. Mwisho Ana akamuuliza kwa nini unaniwakia namna hii? Au kuna kitu unakificha? Sasa leo shoga yake na Vanessa akawa amekuja nyumbani, wanazungumza kuhusu swala zima la ujauzito, kwamba mchizi ameshajua tayari. Lakini shoga yake anamwambia kuwa na ujauzito ni fursa yeye kuweza kufunga ndoa na mpenzi wake, apambane kweli kweli aweze kuolewa naye. Lakini bidada akasema kwamba mimba sio ya Eddie, mimba ni ya Andrew, mimba ni ya mtu mwingine kabisa. Shoga yake akastuka kinoma, anasemaje? Mimba sio ya Eddie? Imekuwaje kuwaje? Lakini bidada akamwambia ni story ndefu. Kidogo akawa ametokea Ana. Ana amesikia kila kitu, akaja kuvuruga maongezi yao, akaanza kumtishatisha pale Vanessa na nini. Vanessa akawa amevurugwa kinoma, na bidada wakamtimua asepe, anawaharibia maongezi yao, lakini wakamwambia akae kimya. Akawa amemfuata bidada jikoni, akamwambia akae kimya kwa kile ambacho amekisikia, na mwisho akamwambia atamlipa pesa. Bidada akamwambia mpatie naira 200,000, lakini Vanessa akasema hana hiyo pesa, labda atampatia 100. Lakini bidada akasema anataka 150. Wakahangaishana hapo, mwisho wa siku akafika hadi naira 100,000. Bidada akamwambia nipe keshi, mimi sina akaunti. Akaenda kuchukua kibunda akampatia na akamwambia afunge mdomo wake. Sasa leo mchizi amerudi kutoka kazini, amevurugwa kinoma, lakini Vanessa amemfuata mchizi, anamwambia masuala ya kutoka out kwenda kutembea na nini na vitu kama hivyo, lakini mchizi anamwambia hayuko sawa, mambo yake hajaenda sawa huko alikotoka. Sasa kidogo akawa amekuja Ana na akawa anamwambia bidada kwamba unatakiwa kumcomfort kwanza mchizi, amekuambia na matatizo, hata hujataka kuyasikia matatizo yake, unaharakia kueleza shida zako. Kwa nini? Msikilize, msaidie kutatua matatizo yake, alafu mtazungumza hayo mambo ya kutoka out. Mchizi akasepa. Vanessa akaanza kumwakia Ana na Ana akamwambia ukithubutu kuniongelea vibaya namna hiyo tena nitakuonesha. Nimepoteza kumbukumbu tu, sio kwamba sina akili na mawazo. Nitakunyoosha, usinizungumzie mimi vibaya namna hiyo, na ukirudia kunibwatukia nitakuonesha. Sasa mida usiku bidada ameamka, akamkuta mchizi anafanya zake kazi. Akamuuliza hajalala? Mchizi akasema kwa nini wewe uko hapa? Bidada akasema anaenda kuhakikisha milango kama imefungwa. Na akamuuliza kwa nini anafanya kazi zake hapa usiku huu. Mchizi akasema kwamba wafanyakazi wake mmoja amepata ajali kazini, lakini wafanyakazi wengine wamegairi kufanya kazi kwa sababu sijamlipa yule allowance ambaye amepata ajali. Lakini haukuwa uzembe wangu kwa sababu yeye hakuvaa vifaa ambavyo vya usalama kazini. Sasa hapo mimi uzembe wangu uko wapi? Siwezi kuwalipa allowance yoyote ile. Lakini bidada akamwambia anatakiwa kuwalipa. Itakuwa vizuri sana akifanya hivyo. Akamchapa chapa kaelimu pale. Mchizi akawa ameelewa. Na leo mchizi akawa amerudi na zawadi akampa bidada. Akawa anamshukuru sana kwa kumsaidia, kwa kumpa mawazo mazuri sana mpaka wafanyakazi wake wameweza kurejea tena kazini. Akawa anamuona ni genius kinoma yani. Mwisho siku Vanessa akaja akamuuliza, kwa hiyo umeenda kuzungumza na yeye ukaniacha mimi? Ungenifuata si ningekupa ushauri mzuri tu. Lakini mchizi akasema nimeshazungumza naye, na akamwambia bidada aende akatupie hilo gauni, anataka amuone akiwa amevalia hilo gauni. Sasa leo Andrew akawa amekuja kuzungumza na mshikaji wake, anamwambia vipi kuhusu Vanessa, atamuoa au la? Kwa sababu Vanessa ana ujauzito wake tayari. Lakini mchizi akasema Vanessa sio mwanamke wa kuoa, yani afikiri kama atamuoa Vanessa, hawazi kabisa. Na huku upande wa pili Bidada Ana alikuwa anasikiliza kila kitu. Na leo mchizi amepoa anafanya zake kazi, bidada akawa amemletea chai. Sasa wakiwa wanazungumza wanapiga stori za hapa na pale na nini, bidada akamgusia mchizi kwamba anatakiwa kuoa na kumuoa Vanessa. Lakini mchizi akasema yeye hana mpango wa kumuoa Vanessa kabisa, yani kwa sababu yeye hana vile vitu ambavyo anavitaka na anavyovitaka yeye hawezi kuvipata kwa mwanamke mmoja. Na mwisho mchizi akawa anamsifia bidada kwamba ni mzuri na nini, hata hapo hajapigwa makeup na nini, lakini anavutia. Bidada akamwambia unadanganya sana, yani wewe ni mbobevu kwenye kudanganya. Uzuri huu mimi nautolea wapi? Sasa leo wanaosha zao gari, wanapiga stori za hapa na pale na nini, na mchizi akamuuliza bidada itakuwaje kama uliwahi kuolewa? Lakini bidada akasema sijaolewa, mimi niko very very single. Akamuuliza kwa nini? Ningekuwa nimeolewa ungeona pete kidoleni. Basi wakawa waendelea kupiga stori pale na nini, bidada akamwagia mchizi maji. Sasa wakataka kucheza mchezo wa kumwagiana maji, na Vanessa akajipendekeza akamwagiwa yeye maji. Alimind kinoma Vanessa, yani Vanessa alimind kinoma yani. Akamwambia mchizi yeye hamjali kabisa, sasa hivi anacheza michezo ya kitoto na yule binti mlugaluga anamtelekeza yeye mpenzi wake. Imekuwaje hii? Lakini akamuita shoga yake akamwambia anatakiwa kufanya juu chini aweze kudili na yule msichana. Akizembea tu atamchukulia mwanaume wake akiwa anaona. Anatakiwa kuwa makini na kuwa macho kuhakikisha yule msichana amchukulii mwanaume wake. Sasa leo mchizi anataka kula, bidada akaja spidi spidi akamwambia sile iko chakula kina sumu. Amemuona kwa macho yake Ana akiweka sumu kwenye iko chakula. Lakini mchizi akamuuliza kwa nini afanye hivyo? Bidada akasema nimemuona kwa macho yangu anaweka sumu kwenye iko chakula, usije ukala utakufa. Na Ana akaja akasema kwa nini afanye hivyo? Kwa nini amwekee sumu mtu ambaye anamjali, anamtunza na anampatia kila anachotaka? Kwa nini afanye hivyo? Na Vanessa akamwambia kama hujafanya hivyo basi kula iko chakula. Na bidada akasema sawa, akala chakula na wakasubiria ndani ya dakika 30 kuona kama dawa inafanya kazi. Lakini tunamuona bidada kama anatetemeka tetemeka hivi hajisikii vizuri. Baada hapo bidada akataka kunyanyuka lakini hakutoboa, akaanguka chini chali, kwa maana kweli chakula kilikuwa na sumu. Mchizi akawa amevurugwa kinoma na akamchukua bidada akaenda naye mpaka hospitali. Lakini Vanessa haoneshi kujali kabisa yani. Na mchizi akawa amemwambia bidada kwamba yeye anatakiwa kubaki hapa, hawezi kumwacha Ana peke yake hapo hospitali. Yeye atangulie tu nyumbani, na kama nyumbani kwake ataogopa basi atoke aende nyumbani kwake yeye mwenyewe. Mchizi atamkuta kesho asubuhi. Na mwamba akawa amelala hapa hapa hospitali kumwangalizia bidada. Na bidada baada ya kuamka akamkuta mchizi yuko pale. Akamuuliza mbona yuko hapa? Alitakiwa kuwa nyumbani kwa mpenzi wake sasa hivi, kwa sababu yeye alitaka kumuua, kwa nini yuko naye hapa? Mchizi akamwambia hawezi kufanya vile, anajua. Lakini akamwambia ushahidi upo kabisa, chakula kilikuwa na sumu. Mchizi akamwambia muda mwingine hatutakiwi kuuamini ukweli, tunatakiwa kufikiria kinyume na ukweli. Na mchizi akamwamini bidada kwamba asingeweza kufanya hicho kitu alichokifanya. Baada hapo Edi akarudi nyumbani akamkuta bidada amepoa tu. Akamuuliza hajapika chakula chochote, bidada akasema yeye hafanani na jiko. Lakini mchizi akamwambia bidada kwamba anajua kila kitu, yeye ndo amefanya kila kitu, ameweka sumu kwenye chakula. Vipi kama yeye angekula akafa? Lakini bidada akasema yeye alikuwa amuoni, anamjali sana yule Ana. Kwa hiyo angefanyaje? Asingeruhusu mwanamke mwingine aweze kumchukua mwanaume wake mbele ya macho yake. Mchizi akamaindi kinoma na mwisho akamtimua Vanessa asepe nyumbani kwake, hataki kumuona. Andrew akaja nyumbani kumshawishi sana rafiki yake kwa sababu yule mwanamke ni mjamzito, anatakiwa amrudishe akae naye, hata ikiwezekana afunge naye ndoa. Lakini mchizi akasema haiwezekani na haitokuja kuwezekana milele. Kama vipi uende hospitali wakamwangalie bidada. Na huko hospitali tunamwona Vanessa amekuja na Ana amelala, akachukua mtu anataka kumuua, lakini tukasikia sauti na akaingia Eddie akamkata kibao bidada. Lakini Andrew akaingilia kati akamwambia huyu ni mjamzito. Lakini mchizi akawa anasema kwamba hafai kabisa kuwa mama, yaani hata kama huo ujauzito anao hana sifa za kuwa mama. Andrew akasema basi muache walau ajifungue mtoto wangu. Eddie akastuka akasema umesema mtoto wako? Na mchizi akasema ndiyo, ujauzito aliokuwa nao ni wa kwangu. Na Ana pia naye akathibitisha kwamba ni kweli ujauzito uliokuwepo kwa Vanessa sio wa mchizi, ni wa mwanaume mwingine, lakini hajui kama ni Andrew au la, ila ni wa mwanaume mwingine. Alitaka amwambie ukweli yeye mwenyewe, lakini kwa kuwa ameona anachelewa, yeye ameamua kufunguka ukweli wote ule. Eddie akavurugwa kinoma, akamuuliza mshikaji wake kwa nini amemchiti namna hii. Vanessa akaropoka akasema kwa sababu wewe hukuwahi kunipenda na ni kwa sababu ya pesa. Na ndipo tunapewaga story kwamba Vanessa alikuja nyumbani kwa mchizi na akamkuta Andrew peke yake, akazungumza naye na Andrew akamwambia Vanessa kwamba Eddie hawezi kumuoa, hatutaka kumuoa kabisa, atamtoa out, atampeleka kokote anakotaka, lakini sio aina ya mwanamke ambaye anataka kumuoa. Na akaanza kumshawishi bidada ili aweze kuruka naye yeye. Lakini pia alimuulizaga Eddie kama anaweza kumuoa Vanessa. Eddie akasema yeye hawezi kumuoa Vanessa kwa sababu sio mwanamke ambaye anamhitaji kuwa naye kwenye maisha yake. Lakini kumbe wakati wanazungumza vile, Andrew aliweka simu oni, bidada akawa anasikia kila kitu na akaenda kuzungumza naye, akamuuliza kwa hiyo hiki ndio ambacho unataka kunifanyia mimi? Na mchizi akamwambia kwa hiyo ndio hivyo, unatakiwa kukubali kuolewa na mimi, na tunachotakiwa kukifanya ni kuendelea kuwa naye karibu, na mimi nitamsisitiza akuoe. Akisha kuoa tunachukua kila kitu kutoka kwake, kwa sababu mimi ni rafiki yake na hakuwahi kunisaidia hata siku moja. Du, huyu rafiki siye kabisa. Na hata baada ya mimba kujulikana, Vanessa alitaka kuitoa, mchizi akamwambia asiitoe, na hiyo mimba ndio itawarahisishia wao kuweza kufanikisha mpango wao. Akamuuliza kwa nini unataka kunifanyia hivyo? Kwa nini lakini? Uliwahi kuja hata siku moja kuniomba msaada? Na Ana akazungumza akasema, nyinyi watu wawili yani sio watu wema. Yani bora kuwa na rafiki shetani kuliko nyinyi hapo. Na wakawatimua. Lakini baada ya pale wakarudi nyumbani na mchizi akaanza kuwa tofauti kabisa, azungumzi hata na bidada. Anakuja anampa dawa, anampa juisi, lakini azungumzi naye. Bidada akamwambia, nimegundua sawa, nimekukosea, nimekuongopea, sijakwambia ukweli, lakini hutakiwi kuendelea kunifanyia hivi, nimekosea, nisamehe. Mchizi akamwambia, sawa, najua umekosea, lakini kwa nini unidanganya kwamba hujarudisha kumbukumbu zako wakati umerudisha kumbukumbu zako zaidi ya miezi 6 nyuma? Mchizi akasepa. Bidada alistuka kinoma. Kumbe mchizi anajua, na bidada alidanganya kwamba hajarudisha kumbukumbu zake, kumbe alisharudisha tayari. Bidada ikabidi amfuate mchizi kwenda kumwomba msamaha. Akamwambia ndio alisharudisha kumbukumbu zake miezi 6 nyuma. Lakini akagundua kwamba akimwambia kama amerudisha kumbukumbu zake angeweza kumfukuza nyumbani kwake. Yeye hana kokote kwa kwenda na hakuna yote anayefahamiana naye. Alitoka kijijini kuja mjini kwa ajili ya kuishi na shangazi yake, lakini shangazi yake akamuingiza kwenye biashara yake ambayo ni biashara ya kujiuza. Naye hakutaka hivyo, akakimbia. Baada ya kukimbia akaanza kumtumia watu tofauti tofauti, na ndo mpaka ile siku akamkuta pale yeye akamsaidia. Lakini mchizi akamwambia ungeniambia tu ukweli, na akasepa. Baada ya hapo mchizi aliendelea kumkazia sana bidada, hataki kabisa hata kuzungumza naye. Bidada anamsubiri mchizi mpaka mida ya usiku na nini, lakini akirudi hana mpango naye kabisa. Anamwandalia chakula lakini mchizi hataki kabisa. Na ndipo leo bidada amekusanya virago vyake anataka kusepa na akaacha barua. Lakini ila anaondoka, mchizi akamwambia kwa nini unaondoka? Kwa hiyo umeshindwa kunifesi na kuniambia hichi kitu mimi mwenyewe? Na bidada akasema nimekukosea sana na nisingeweza kukufesi kuzungumza na wewe. Mchizi akamwambia nimejua kila kitu ile siku ambapo ulikuwa hospitali. Na ndipo tunaonyeshwa hospitali aliingia unesi anaitwa Uju. Nesi baada ya kuja akamwona bidada akamwita Ego. Bidada akamwambia usizungumze chochote na akija mtoto jifanye kama hatujuani. Na huku mchizi alikuwa anashuhudia na kusikia kila kitu. Jifanye hatujuani, nimepoteza shangazi, nimepoteza mama, nimepoteza kila kitu. Yaani mimi na wewe hatujuani. Mchizi ndipo akagundua kila kitu hapo. Bidada akamwambia hakuwa na namna zaidi ya kusema uongo. Na mchizi akamwambia bidada kwamba asiondoke, yeye anataka wajuane zaidi. Na bidada akamwambia nanichanganya, sijakuelewa. Mchizi akamwambia usijifanye kama uelewi, najua unanipenda na mimi nakupenda, tujipe nafasi. Bidada akafurahi kinoma na akamkumbatia mchizi. Na hiki ndicho wengi ambacho mlikuwa mkikitarajia kiweze kutokea, na hatimaye kimekuwa, wamekuwa wapenzi, penzi kilo 350. Na hapa ndipo mimi nimeumaliza huu mzigo kuitwa One Big Lie. Niandikie umeuonaje huu mzigo. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe. Mimi ni Majis Junior. Till next time. Ciao.